Kaka.
Salama, vipi hayo?
Safi za kwako?
Salama, habari yako?
Safi. Wewe uko timu gani?
Ah, mimi huyu tunajieleza. Mimi ni mwananchi.
Wewe mwananchi.
Ndio.
Mmejiandaje leo?
Yaani leo tumekuja kuchukua matokeo, tumekuja kuchukua, yaani tunataka hii tunataka nusu finali. Yaani tunaitaka finali.
Lakini kwa kipindi cha uzinduzi wenu hamkufanya vizuri.
Alifanya vile wakati mechi tulishinda. Wanataka uzuri upi?
Ah, inaonekana viwango vyenu havikuwa vizuri sana.
Labda wewe mgeni kwenye soka. Uifahamu Yanga vizuri? Eh?
Yanga naifahamu vizuri.
Eh.
Na mimi nilitazama ule mechi.
Eh.
Lakini sasa wao unasema kwamba mlifanya vizuri.
Eh, ndio.
Sasa kwa leo mmejiandaje?
Yaani leo tumejiandaa kwa sababu sisi tuna timu. Si timu tunayo. Nadhani nchi nzima inajua, Afrika nzima inajua kwamba Yanga na timu. Si hatubahatishi. Si tuna Pacome. Si tuna Mudathiri. Sawa eh? Si tuna Dube mwana mfalme. Nadhani Dube namfahamu vizuri. Dube ana bahati sana kuwafunga Simba. Kwa pale Dube yupo kwa ajili ya kutimiza majukumu yake na atafanya majukumu yake kwa ufasaha. Tuna Nzengeli. Sawa. Tuna timu ambayo inaweza kuimudu Simba vizuri sana.
Sasa vipi kuhusu huyu Okejepha?
Okejepha?
Eh.
Hao wachezaji wao Simba mna mchezaji aliyemsajili ambaye labda amefanya vizuri alikotoka. Wachezaji wa Simba wote walikuwa hatua ni timu imeanzia nafasi ya 5, ya 6, ya 7 mpaka ya 10.
Wewe uogopi?
Hatuwezi kuogopa.
Kuna huyu Okejepha, kuna Mukwala, kuna Dennis, kuna Mutale, kuna Ohua. Wewe unasemaje?
Haiwezekani. Yaani hao ni watu wa kawaida sana. Yaani mimi nataka kuambia wewe kuwa makini. Sawa, fuatilia hii mechi vizuri. Alafu baadaye utaniambia kwamba kaka alikuwa anaongea, alikuwa anamaanisha nini. Mimi nakupa ukweli, nakupa fact. Simba leo hatoki. Labda nikupe kiwango hadi kiwango cha matokeo. Simba goli leo zinaanzia 3 na kuendelea.
Safi sana.
Eh.
Sawa bwana, asante.
Haya.